Tanzania. Mo Tanzania.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. Kitaa kina mishe kibao. Mimi naitwa Motown Sanya, au vipi bwana, unaicheki Wasafi TV, alafu pindi lako ndo lipo kwa hewa, alafu tunapoa kama hivi, alafu tunasema nini ambacho unakitegemea kukiona kwenye pindi lako la kijanja. Cha kwanza kabisa sisi tunakwambia Vodacom kazi ni kwako, tuma pesa, toa pesa kwa M-Pesa, kwa sababu punguzo la tozo limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nachokwambia kama mjanja, mimi waga nikituma pesa natuma pesa kwa M-Pesa, na wanangu pia wakinitumia pesa huwa wananitumia kwa M-Pesa. Kwa hiyo inakuwa simple like that, alafu tuna enjoy maisha. Kwa maana tunasema miamala iendelee. Bwana, mimi naitwa Motown Sanya. Pindi kwa hewa ni hivi ni kweli, lakini Abdi Shuzi ndio ambaye amezingatia miguu mikali ya Kinyamwezi unapata pale mjini Kariakoo Msimbazi. Kwa hiyo nenda pale mwambie Abdi Shuzi unataka viatu vikali. Oscar Fashion mitupio mikali ya kinyama kabisa. Mimi sina ujanja zaidi ya kuambia nenda kwa Oscar Fashion kachukue nguo za Kinyamwezi wewe. Hivi ni kweli ndio lipo kwa hewa. Twenzetu nadondosha pochi hapo nione wanangu watafanya nini. Alafu natembea kama nimemaliza. Sio jiokota pochi.
Kwa hivyo achana uone, unajua nimebondolesha, yani nilikuwa nataka umeona? Nenda kwenda kupanda dada pale pale sasa, nange pochi kwa wapi? Anaambia kuna jamaa mmoja amebeba kiroba.
Hebu ngoja. Ah, wewe mwache.
Ngoja kwa ndugu yangu. Usiondoke ndugu yangu.
Wewe usiondoke. Ah,
Usiondoke ndugu yangu. Naomba hii itakuwa kesi bwana, umesikia?
Bora iwe kesi.
Itakuwa naomba
Sipendi dharau.
hebu mwache.
nami.
Mwache.
Sio kwa.
Mimi sijakusearch mfukoni.
Hii si pochi yangu kabisa mwanangu.
Sijakusearch mfukoni, sipendi dharau.
Angalia. Mwana ndugu yangu ameshatumia.
Sasa kwani nani kabeba? Tugawane bwana mzee. Ah, maisha magumu. Ah, acha bwana, nigawie bwana hata buku. Ah, basi hata jero. Ipo chiso yangu.
Uongo kwa sababu acha.
Sasa wote hapo Ah, ngoja.
Eh bwana bwacha ngoja njoo njoo njoo.
Wewe kwani naomba pochi.
Sikiza. Usikia njoo. Oya. Oya, umesikia mwanangu?
Shaibiwa sana hivyo.
Oh, sikiza.
Da, mwanangu anitukana.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Oya baba. Baba baba baba. Tugawane mwanangu hiyo pochi hiyo. Baba nimekuona hata mimi bwana nimeona kwa macho. Tajiri. Bwana kuaje mwanangu? Simama basi tuongee sasa. Mbona nikwepa? Tumeona wote, tugawane hiyo pochi. Tuicheki hapo. Kuna kitu chochote. Sema tuicheki kama wana nini? Ingekuwa kuna hela. Buku mbili tu. Ah, kubabeki. Nikajua kutakuwa na hela. Nigia hata buku basi. Hem, tuende pale kwa bajaji pale. Kwema?
Nimekuta pochi yangu jamani, mjiona pochi yangu hapa.
Ah, hamna pochi yoyote tumeiona.
Mbona niambia kama jamaa kaokota nani pochi yangu?
Pochi kwa babu.
Sisi hatujaokota pochi.
Kwa hivyo achana uone, unajua nimebondolesha, yani nilikuwa nataka umeona? Nenda kwenda kupanda dada pale pale sasa, nange pochi kwa wapi? Anaambia kuna jamaa mmoja amebeba kiroba kichwani hapo. Kwa hiyo ndio kaokota kilo nani pochi yangu. Naomba ndugu yangu pochi, naomba nisaidie pochi yangu. Eh?
Pochi sina hapa, pochi kwa.
Ndio si ndio muokota ndugu yangu.
Nimeokota nani kaona?
Hapo na ndugu yangu wewe vipi imekuwa amko wote nyewe.
Ah, sisi hamna mtu yoyote. Sisi tumekuja hapa tulikuwa tunataka tununue vitu hapa ndo basi huyo ana maji.
Ndugu yangu nisaidie ndugu yangu, unajua kweli rafiki yangu. Unajua jamaa hapa ananiambia kwamba wewe ndio umeokota pochi. Mbona unifanyia ndugu yangu? Hali yenyewe sasa hivi ngumu ndugu yangu.
Mimi kuna sehemu tulikuwa tunapita tumeona tu kuna pochi pale imedola pale kuna pochi pale.
Hapana. Pale ndio jamaa niambie hivyo.
Hapo nakwambia hapo kwenye majani hapo. Si pale.
Umesikia?
Da.
Usifanye ndugu yangu.
Kwani kuna mtu kaokota kaka kwani?
Sasa nimekuja mpaka hapa.
Hapo kwenye hao majani hapo. Hapo.
Unajua msikia umeona pochi kama tumeona msikia wangu. Hamna pochi, umeona?
Si ile pale.
Hata umeona fanya ndugu yangu.
Pochi yako si yule anayo, si yule jamaa anayo pochi yako.
Umeona hamna kitu.
Si hiyo pale bobo anayo huyo, unatusumbua sisi bwana.
Mbona unafanya nini? Mbona unafanya hivyo Mungu ndugu yangu?
Hebu. Ni yeye kweli?
Hapa hela zangu zipo kweli, hela zangu zipo hapa.
Hebu ngoja. Ah, wewe
Ngoja kwa ngoja ndugu yangu.
Sasa
Usiondoke ndugu yangu.
mwache. Wewe usiondoke.
Usiondoke ndugu yangu. Naomba hii itakuwa kesi bwana, umesikia?
niache bana, niache. Bora iwe kesi bwana.
Itakuwa naomba bwana
Mimi sipendi dharau.
Hebu mwache.
nami.
Mimi sipendi dharau.
Mwache.
Sio kwa.
Mimi sijakusearch mfukoni.
Hii si pochi yangu kabisa mwanangu.
Sijakusearch mfukoni, sipendi dharau.
Angalia. Umeona ndugu yangu ameshatoa hela rafiki yangu.
Umesikia? Sasa kwani nani kabeba? Haya basi
Mimi wewe
Umeona hivyo kwa
tukuulize.
nimekusearch. Mimi sipendi dharau, umesikia?
umesikia nimepita hapa nikaambia huyu ndo amechukua kwa sababu naomba huyu jamaa ndio kiroba. Ndugu yangu naomba usiondoke ndugu yangu.
Oya.
Mjomba, sikiliza.
Hebu msikize mtu, msikize huyu jamaa
Sikiliza kwanza.
Hebu msikilize.
msikize.
Okay.
Msikize huyu kwanza.
Sawa, tunakusikiliza.
Hebu kibinadamu.
Eh.
Huyu binadamu na binadamu. Kama huyu katupa kwa sababu wewe ndio uchukua itupa pochi umetupa pale. Ushanielewa? Kwa hiyo kama kuna haki yake mpe, atakufikiria, atakugea na riski. Sisi tunapeana riski.
Na hii picha ni ya kwangu mimi, na huyu jamaa ndio nani?
Wewe umeokota naye.
Hebu labda nitetee.
Picha ya kwake hapo hiyo.
Basi wewe asikia, wewe mpe ile 2000 yake. Atugia sema sisi tumeokota pochi, mpe 2000 afu tupe change. Tunachukua buku kwa sababu pochi tumeokota, kama angekuwa mtu mwingine si angeondoka nayo.
Baba msifanye hivyo hapa. Hebu nitetee ndugu yangu.
Pochi yenyewe na sikiza anko, pochi yenyewe na shilingi 2000, ana mind shilingi 2000.
Unajua hebu naomba nitetee ndugu yangu. Sababu unajua nini? Huu sio ustaarabu huo.
Basi kama nini waachie buku, waachie buku na chukua buku.
Eh, mpe usiondoke kwanza maana wewe anaweza akakataa.
Kwa sababu anasema
Basi sawa, haina
Wewe mpe hiyo
haya
noma.
2000.
nakubali.
Haina noma, wewe
Mpe
Picha yake hii
nani?
2000.
hapa jamani, sio kwa maana nini?
Hebu umeona?
Picha ya mwana
Hebu omba change basi.
Poa, wewe mpe 2000 atupe buku.
Omba change basi hapo.
binadamu.
Kaka tupe change tu ndugu yangu kama unayo, tuepushe ili jambo bwana. Tuwezi kuondoka ki.
Bwana jamaa, mambo yenyewe magumu rafiki yangu, yani hela yenyewe ni 2000 hapo.
Sasa 2000 una mind kamkubwa 2000 tu. 2000 na ukapewa pochi lote na shilingi 2000.
Picha zangu si zipo, picha zangu humo.
Umechomekea kabisa. Mtu anaweka 2000 tu kwenye simu mwanangu.
Basi poa mwanangu. Sasa kwa hiyo mnafanyaje sasa?
Bwana tulikuwa tunakuzingua mwanangu, tupo nayo. Poa bwana mwanangu.
Bwana umetisha.
Unyama lakini eh? Poa. Eh, niko nyumbani hapa. Omu yani mitaa omu tu hapa. Eh. Oya baba tugawane hiyo, hata mimi nimeona baba. Ah, tugawane. Tugawane hiyo baba. Mite bwana, za mite si tunagawana hiyo mite. Hiyo mite ndo yenyewe buku mbili. Sasa tuna acha bwana, nigawie bwana hata buku bwana. Ah, basi hata jero, basi hata jero njoo basi. Sikiza nyewe sisi wetu si wana. Mimi nimewaona pale. Tugawane bwana mte. Ah, maisha magumu. Basi nipe hata hii pochi mwanangu. Mimi nitaishi nayo. Naye kadondosha kaeka buku mbili tu mwanangu. Eh? Oya, kaeka buku mbili tu. Oya, sema nini wanangu? Njoo niwaambie. Njoo niwaambie kwanza. Yaani huyu mwamba kadondosha pochi kaeka 2000 tu kwenye pochi.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Tajiri Mo. Wapi? Shafika hapa maeneo hapa, niko barabarani kabisa hapa. Eh, hapa kwenye pumba hapa. Eh. Eh bwana, nimedondosha pochi hapa. Ngoja niicheki hapa, maana sielewi yani. Eh bwana, 80 wanangu, hamjaona pochi yangu hapa? Ndio yule pale.
Hapo kwani
Sema shukrani, Mungu akubariki sana mwana.
haya, poa. Haina shida. Unajua nimerudi mpaka pale nikasema alodondosha huyu.
Ni mimi nilikuwa nimeka hii nani kwa nikajitoa kitambaa.
Ngoja tu nishikilie. Kwanza nilizarau nikaona hii haina kitu imetupa. Nikaona hapana, ngoja niokote.
Kweli. Da, shukrani mwanangu.
Haya. Poa poa.
Bwana vipi? Unyama eh? Samani. Nimedondosha pochi pale. Hii pochi sio yangu.
Ipo cha ngumi na pengo bwacha.
Sasa wote hapo mnashindana.
Eh bwana bwacha ngoja njoo mwana njoo njoo.
Ah, ngoja. Wewe kwani naomba pochi.
Mimi sijaibiwa kwa
Sikiza. Ah njoo usikia njoo. Oya. Oya, umesikia mwanangu?
Nishaibiwa sana.
Oh, sikiliza.
Da, mwanangu anitukana.
Umesikia mwanangu? Oya. Ah njoo umesikia mwanangu? Oya oya. Njoo sikia.
Mwenyewe pesa mimi sijaibiwa
Nipe pochi yangu
Ana sawa
mimi.
bwana.
njoo basi mkabidhi
Sina
Nipe pochi yangu.
mwenyewe. Wewe si ndio?
hela mimi nina buku hapa bwana.
Wewe ndio umeokota.
Sogea huko.
Wewe ndio umeokota. Sawa, wewe ndio umeokota basi.
Fanya embo niione, ngoja. Ah, ngoja.
Hebu hii hapo pochi, hebu iangalie.
Hii ina shilingi ngapi?
Iangalie pochi.
Shika, shika hii hapa mwanangu. Oya.
Sikia nakupa hela sasa huyu.
Shika bwana.
Oya. Jamaa vipi wewe?
Hataki hela.
Njoo mwanangu njoo.
Mwache bwana.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Oa pochi bebebwe mwanangu du. Eh bwana du. Eh bwana Ah, ule jamaa hapo ule si alikuwa anakuja huku. Kwa kagairisha safari. Du yule. Yeah. Na niko hapa kwenye pumba hapa ndo nimesimama kwenye pumba. Wapi? Kwani hapo panaitwaje? Nije Gongo la Mboto kabisa. Eti hapa Gongo la Mboto sehemu gani? Hapa Gongo la Mboto sehemu. Hii ndo Gongo la Mboto. Kile kituo cha paki kinaitwaje? Niko karibia na Mombasa hapa. Rudi nyuma. Hebu mwelekeze huyu jamaa hapo basi.
Halo.
Nasema muelekeze basi huyu jamaa, maana nishafika hapa sasa ninavyokuambia muelekeze afu unakata simu nashindwa kuelewa maana yake nini.
Halo? Wapi? Mbona ongea hapa nakata simu?
Hebu ni hapa mpaka pale inaweza ikawa boda boda shilingi ngapi?
Wapi?
Mpaka pale kituoni.
Kwani akasema Mzambarauni Mombasa.
Ndio nataka nimuwe hapo sana kata simu. Unajua kuna watu wengine wanakuwa na mie. Sasa mtu anakuambia sasa mbona nakupigia simu afu unakata, nikikupa ongee naye mbona unaleta masuala ya kiwaki? Sasa nakupa afu anaongea unakata tena, sasa ndo nini sasa? Mimi nimesimama barabarani huku tunakuwa tunacholeshana sasa kama hivyo yani. Hiyo inakuwa mieyusho.
Muulize sehemu gani?
Wewe uko sehemu gani kwani?
Panaitwaje hapa?
Hebu
Hey. Kuna Mombasa yupo huku Mama Lendi hapa. Hey. Hey, fresh. Maeneo ya Sheli hapo au? Ah. Ah, poa. Kama twende hapo Mombasa hapo pande gari ya kupitia hapo.
huko.
Hapo.
Mbona yeye amesema yuko wapi?
Yupo Gongo la Mboto kule.
Si bwana sasa kituo sikile pale bwana, tuende pale.
Sasa ni mbali mpaka Mzambarauni kule.
Kwa pale au pale kwa mna tabo, hem tuende hata nipeleke pale tu nipeleke pale.
Wapi? Mimi kama ni bodaboda maana zote ni buku. Uchukue za hapo.
Halo?
Yuko Gongo la Mboto.
Asema ananiambia niende kule nikapanda gari, anasema mbali.
Gongo la Mboto kule.
Asema tunakutana naye pale. Yeye anatokea kule anakuja pale. Sogeze basi paka pale tu mwanangu. Mimi sina kitu nime. Unajua naona hapa nilipo sielewi kama naweza nikafika au sitafika. Au na lazima hata unisaidie hata buku hata la maji. Wewe si ndo kwenu huku? Au wewe mwenyewe sio huku?
Ah, mimi ni mwenyeji wa hapa. Mimi sinafanyia hapa mashine.
Ah. Tu hata buku basi, pochi nene kama hiyo mwanangu, nakosaje hela bwana? Hii pochi na hela bwana. Najua huwezi kukosa hata buku hapo. Wewe ni lazima hata buku mimi nipande zangu toa hapa niende nifa.
Mimi wewe baba kasema
Basi nachukua boda boda. Nisaidie buku tu. Huwezi kukosa hela humo.
huku sina mimi.
Sio kweli mwanangu. Wewe unanikataa tu.
Hamna.
Maisha ya kusaidiana mwanangu. Mimi nimetumia nauli sana kwa sababu nimetoka na bajaji mpaka kule unajua Tegeta.
Twende basi ukapande boda. Twende ukapande boda pale.
Sina hela.
Sasa itakuwa ni
Lazima buku tu. Saidie mwanangu.
huko sina.
Huwezi kukosa buku humo, huwezi kukosa bwana. Hapa mimi nachukua buku.
Pochi rafiki yangu sio yangu.
Yana
Sio yangu. Ndosha ndio maana nimemuokotea ili mueleze.
mshikaji wako?
Mimi nafanyia hapo kwa kuja kuchukua pumba akadondosha pochi.
Mimi niko hapa kwenye Pumba hapa, nafikiri kwa wewe hapa itakuwa rahisi kwa sababu niko na mshikaji hapa amenielekeza, ameniambia mazingira haya ndo karibu. Wewe kama unasogea mimi nimesimama hapa. Sasa kwa mujibu wake anasema kuna mtu anamsubiri hapa, kuna mtu alidondosha pochi, kwa hiyo ndo mshikaji.
Kadondoshea hapo. Mimi ndio nikajua umedondosha wewe sijui nani. Ndio nilikuwa nakuja kukupa.
Hiyo picha ya mshikaji wako.
Sijui ya nani.
Kama vipi tugawane tu mwanangu.
Mshikaji gani?
Kwani kuna shilingi ngapi humo?
Kuna 2000.
Nipe buku, wewe chukua buku, maisha yaende, tupe pochi hiyo. Wewe unasemaje? Eh?
Pochi lenyewe halina hata shape ya
Basi nipe mimi niishi nayo kama vipi.
Chukua.
Poa basi mwanangu. Sema tuna shoot bwana mwanangu. Pochi yenyewe.
Eh?
Nashuti na wanangu, si unaona wako pale kwenye gari pale. Tumedondosha tu kama mtego fulani. Nakubali mwanangu.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Bwana, mimi naamini kama wewe utakuwa umeenjoy sana Kinyamwezi kabisa, alafu sisi tunaondoka hapo hatuna habari na mtu. Mimi cha kukuambia tu ni kwamba tumia Vodacom, kazi inakuwa ni kwako, kwa sababu Vodacom wanafanya kila kitu, alafu wanakuachia wewe shughuli umalize mwenyewe. Tuma pesa, toa pesa kwa M-Pesa, alafu pia pokea pesa kwa M-Pesa. Yani simple like that. Ndio maana tunakwambia miamala iendelee kwa sababu Vodacom hatuna mbambamba. Au vipi bwana? Mimi naitwa Motown Sanya. Endelea kuitazama Wasafi TV. Behind the camera naitwa Baba Nai ya Chuma TZ. Au vipi bwana Jako? Au vipi bwana Chobi Dar es Salaam, dereva ni Ali. So Kinyamwezi kabisa tumefanya kile ambacho nafikiri hata wewe mwenyewe utakuwa umeenjoy kwa namna moja ama nyingine. So nawaambiaje, tusubiri huu mwaka uishe tu kwa sababu hamjui kile ambacho kitakuja. Eh bwana, Oscar Fashion. Nguo kali za Kinyamwezi kutoka kwa Oscar Fashion. Abdi Shoes miguu mikali OG kabisa. Kinyamwezi unapoa na viatu vikali pale Msimbazi Kariakoo. Wanyamwezi wote tunapoa kwa Abdi Shoes, tunachukua viatu OG. Oscar Fashion. Mimi nakuwa nimemaliza Kinyamwezi kabisa. Sisi tunakuwa tunaondoka bila bugdha yani. Unyama unakuwa ni mwingi yani.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.